Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Wakati Urusi ikirusha kombora lake jipya la Oreshnik, mojawapo ya makombora yake mapya zaidi ya masafa ya kati, katika kile rais wa Urusi Vladimir Putin alisema ni jibu la moja kwa moja kwa matumizi ya Ukraine ya makombora yanayotolewa na Marekani na Uingereza ndani kabisa mwa Urusi. Leo tunataka kulifahamu kombora hili kwa ufupi. Je, kombora hili ni kombora la aina gani na lina matumizi gani na lina uwezo wa kufika kwa umbali gani? Kombora hilo lilirushwa katika biashara ya ulinzi katika mji wa Ukraine wa Dnipro, ambao ni nyumbani kwa kampuni ya makombora na roketi ya anga ya juu ya Pivdenmash inayojulikana kwa Warusi kama Yuzhmash. Kulingana na Rais Putin, kombora hilo la Oreshnik ni kombora la hypersonic linalosafiri mara 10 zaidi ya kasi ya sauti, kumaanisha kwamba halingeweza kuzuiwa. Na ndio maana Rais Putin akasema kwamba nchi za magharibi hazina uwezo wa kuweza kulizuia. Kombora hili la Kirusi linadaiwa kwamba lina uwezo wa kupiga katika pande nyingi. Urusi inaripotiwa kutumia kombora hili la ICBM dhidi ya lengo nchini Ukraine kwa mara ya kwanza, lakini baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba ni kombora ambalo kimsingi, kama alivyosema Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ni kombora hatari sana ambalo lina uwezo wa kuruka katika umbali wa kilomita 5,000 sawa na maili 3,100, ambayo ingemaanisha kwamba ingeruhusu Moscow uwezo wa kushambulia sehemu kubwa ya Ulaya na pwani ya magharibi ya Marekani. Lakini pia ni kombora ambalo linaonekana kuwa na mifumo mingi ya uendeshaji, vichwa tofauti ambavyo vinaweza kugonga malengo tofauti. Kwa mujibu wa Anatoly Matviichuk, mtaalamu wa kijeshi wa Urusi, anasema inaweza kubeba vichwa 6 hadi 8 vya kawaida au hata vile vichwa vya nyuklia. Kijeshi wa Urusi mzaliwa wa Kiukraine anaamini kuwa Oreshnik pengine ilikuwa tayari imeshaanza kufanya kazi, lakini ni kutokana na baadhi ya mashambulizi yaliyofanywa na Urusi huko nchini Ukraine, na anasema kwamba kuna mapigo ambayo huenda yanafanana kabisa na kombora hili la Oreshnik. Pentagon kwa upande wake imesema kuwa kombora ambalo Urusi ilirusha lilitokana na kombora la RS-26 Rubezh Intercontinental Ballistic Missile ICBM, na kuongeza kuwa Washington iliarifiwa juu ya kurushwa kwa njia za kupunguza hatari za nyuklia. Kombora hili la Kirusi wakati huu halikubebeshwa nyuklia yoyote, lakini lina uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia. Ni kombora ambalo kimsingi ikiwa nchi ambayo itaamua kujibu kama alivyosema rais wa Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa upande wake alisema shambulio la Urusi kwa aina hii mpya ya kombora la ballistic ni kupanda kwa wazi na kali na kutoa wito wa kulaaniwa kote ulimwenguni. Ni kombora ambalo kimsingi halikupaswa kushambulia ndani ya Ukraine. Ni kombora ambalo Bwana Putin anahisi lazima angeweza kushambulia hata mataifa yanayotoa misaada kwa upande wetu. Aliandika katika ukurasa wake wa X kwamba Putin lazima ahisi gharama ya tamaa yake iliyoharibika. Majibu yanahitajika, shinikizo linahitajika. Urusi lazima ilazimishwe katika amani ya kweli ambayo inaweza kupatikana tu kwa nguvu. Vinginevyo kutakuwa na makombora mengi ya Urusi ambayo hayataisha, vitisho na kuvuruga utulivu, sio tu dhidi ya Ukraine na hata katika mataifa ya Magharibi, anasema Bwana Zelensky. Zelensky anazungumza hayo kutokana na kile anachoamini kwamba ni kombora ambalo kimsingi limempa hasara kubwa sana. Lakini kwa mujibu wa Ufaransa, wao wanaamini ni kombora ambalo lina uwezekano wa kuzuiwa. Anasema mifumo ya ulinzi wa anga ya nchi za Magharibi ina uwezo wa kugundua kurushwa kwa kombora hilo la masafa ya kati la Urusi, lakini hakuna uwezekano wa kuliharibu. Gazeti la kila siku la Ufaransa la Le Monde liliripoti Ijumaa likimnukuu afisa wa ngazi ya juu wa kijeshi katika kikosi cha anga cha nchi ya Ufaransa. Washirika wa Ukraine wana uwezo wa kugundua aina hii ya tishio kwa kutumia mifumo ya tahadhari, lakini hakuna uwezekano kwamba wataweza kupunguza tishio hili. Kuna takribani dakika 30 tu kuweza kuliona kombora hili. Gazeti la kila siku la Ufaransa lilinukuu chanzo chake cha kijeshi ambacho hakikutajwa. Baada ya kombora kuzinduliwa, haikuwezekana kujua ikiwa ni cha kichwa cha nyuklia au la.
Kwa mujibu wa chanzo cha jeshi la Ufaransa, matumizi ya hivi majuzi ya Urusi ya kombora lake la masafa ya kati la Oreshnik yanapaswa kuchukuliwa katika muktadha wa uwezekano wa mazungumzo kuhusu mzozo unaoendelea wa Ukraine na utawala mpya wa Marekani utakaoongozwa na Rais Donald Trump. Warusi wanataka kuwa katika nafasi ya nguvu kuonyesha kile wanachoweza na kwamba wamedhamiria, afisa huyo wa Ufaransa aliongeza akisema kwamba kimsingi Bwana Putin wakati huu hataki utani, anaweza akafanya lolote katika mataifa ya Ulaya. Basi na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Kwa ufupi, hilo ndio kombora la Oreshnik ambalo rais wa Urusi Bwana Putin amelisifia kwa kiasi kikubwa kwamba nchi za magharibi hazina utaalamu wa kuweza kulidungua kwa urahisi.